Simu na diwani wa viti maalum anaitwa Atu. Akaniambia, mwenezi umesikia? Nikamwambia hapana. Uko wapi? Nikamwambia nimeshatoka Uyole, niko Mlima Nyoka, nimeanza safari. Akasema kuna ajali mbaya sana imetokea eneo la Ilongo, na wanasema watu wameumia sana, viongozi wetu walikuwa mle na waandishi wa habari. Nikasema nashukuru nimesikia. Dakika mbili akanipigia mwenyekiti wa mkoa, uko wapi? Nikamwambia bosi, niko njiani ndo nakuja, lakini kuna taarifa nimepata sana, mimi nilikuwa nakwambia hilo. Nikamwambia basi naomba nawapa taarifa sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nakaribia kwenye eneo lile la parking ya malori. Kwa Mungu alinisaidia nikafika kwenye eneo la tukio kama dakika 10 au 15 tukio lilikuwa limetoka kutokea. Nikakuta Wasamaria, watu wa Mungu, wamewasaidia ndugu zetu, wamewapakia kwenye gari. Sasa nikapata wakati mgumu sana kujua waliko, kwa sababu nikiangalia gari na wale wananchi walioko pale na wananieleza hali ilivyo, damu kwenye gari mle ukiangalia, kwa kweli mazingira yalikuwa magumu sana. Sasa nikaanza kuwatafuta waliokuwa kwenye msafara, wote hawapatikani. Baadaye nikampata Adamu, akasema na sisi tumepata taarifa na tumepita hapo, ila hatujui hao wengine wamepelekwa wapi, simu zao hazipatikani, wote waliokuwa kwenye ile gari. Nikamwambia basi naomba, na wanahangaika, huyu anashindwa kupumua, huyu anashona, huyu yani ni vurugu pale, huwezi ukajua hapa daktari ni nani. Kwa wale wakawa wananitoa nje, lakini na mimi nikawa naingia. Wa kwanza kuzungumza na mimi alikuwa ni yule aliyekuwa dereva wa ile gari ambaye naye alifariki kwa bahati mbaya. Akanitambua, akaniambia, mwenezi, tumepata ajali mbaya sana. Lakini akasema huyu jamaa nimejitahidi sana kumkwepa, lakini amenifuata huku nilikokuwa. Tumepata ajali mbaya sana. Lakini akaniambia namshukuru Mungu ametuokoa. Nikamwambia endelea kukiri, Mungu ni mwema. Kwa tukashirikiana na viongozi wenzangu kuhangaika namna ya kuwakimbiza kuwaleta rufaa, akiwemo ndugu yetu Selemani. Kwa tumehangaika ule usiku, lakini kwa bahati mbaya ilipofika majira kama ya saa 10 kwenda asubuhi, yule dereva akawa ametutoka. Kwa tukawa tumewapoteza wenzetu wanne. Lakini tukiwa tunaendelea na harakati ya namna ya kuokoa uhai wa wenzetu, mnakumbuka tarehe 27 tuliwaaga rasmi kwa heshima ya chama. Tulipokwenda kumtembelea Selemani tukiwa na naibu katibu mkuu akiwa na ujumbe maalum wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tulipofika kwao, nadhani mnakumbuka walikuwa watatu. Alikuwa K News, alikuwa Channel 10, alikuwa na yeye. Ila yeye kwa kuwa alikuwa amepata shida kwenye uti wa mgongo, obviously alikuwa hawezi hata kunyanyuka. Lakini alikuwa anazungumza vizuri sana. Tukafanya naye maombi. Mkurugenzi wa rufaa akaeleza tatizo la Selemani kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa na unahitaji vifaa ambavyo lazima viagizwe weza na ndege ama na gari zile za jioni haraka sana. Vinagharimu shilingi 2,400,000. Chama cha Mapinduzi chini ya naibu katibu mkuu akatoa zile fedha akanikabidhi, na pale pale nikamkabidhi mkurugenzi wa hospitali, vikaagizwa vile vifaa na wakaniahidi kwamba siku ya pili atafanyiwa hiyo operation ya spine cord. Lakini pia naibu katibu mkuu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi akiwa ameleta ujumbe wa Daktari Samia Suluhu Hassan akaelekeza kwamba wagonjwa wote waendelee kuhudumiwa kwa uangalizi wa Chama cha Mapinduzi, wasibugudhiwe kwa chochote, na nashukuru Mungu sana wameendelea kufanya hivyo. Kwa tukaendelea kuhangaika sana, ndugu meneja na wananchi wenzangu mlioko hapa, kuhangaika kuokoa uhai wa wenzetu. Kwa siku moja baadaye wale wengine wakafanyiwa upasuaji, akiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa, akiwemo ndugu yetu yule wa Channel 10, akiwemo na yule kijana wa K News. Na Mungu ni mwema, baada ya siku moja ya pili wakawa wameruhusiwa. Kwa Selemani akafanyiwa operation na akatoka theater vizuri, akapelekwa ICU kwa ajili ya uangalizi. CRDB wakawa wanatamani kuja kumuona kama walivyowatembelea wengine, kwa nikapigiwa simu kwa sababu ilikuwa haiwezekani mtu yote kwenda ICU. Kwa nikaenda nikashirikiana nao, tukaingia kwa Selemani, tukamuona, tukaongea naye, akawa ameamka na akasema anaendelea vizuri, na akawa anasema ameanza kusikia joto, mara anasikia baridi. Na madaktari wakatupa matumaini kwamba hizi ni dalili njema kwa sababu ameshaanza kusense, kwa sababu ilikata network kabisa kati ya ubongo na connection ya kiwiliwili. Kwa hiyo tukapata matumaini, lakini akawa anazungumza, tukamuombea, tukaomba sana na yeye akashukuru sana, wakatoa salamu zao CRDB. Sasa mimi nikamtania nikasema, sasa hizi hatusiwekea hapa kwenye kitanda, si unajua humu hawaruhusu hivi vitu vitakuletea contamination. Kwa hiyo nipe mimi nikutunzie. Akasema ah, hii baki hapa hapa. Kwa hiyo tukamwachia pale kitandani, tukatoka. Madaktari wakaniambia kwamba anahitaji apate sasa wheelchair, kile kiti kwa ajili ya mazoezi ambacho kinakava mpaka huko shingoni. Na wakaniambia hapa ICU sisi hatuna haja naye kwa sababu anaendelea vizuri. Tunadhani kule ward namba 1 kumejaa tu, lakini itakiwa tumtoe ili aendelee na mazoezi. Nikamwambia nashukuru. Wakamwekea oxygen. Basi wakaendelea kuhangaika naye na mimi nikaondoka. Sasa kabla meneja sijapata namba yako. Kwa hiyo nikampigia dada mmoja wa Dream FM kuwataka muwe jirani kwamba inawezekana kuwa na uangalizi wa karibu natakiwa. Yule dada akaniambia yeye hapa alishaondoka yuko Songwe. Kwa hiyo nimefika ofisini, akili haikuwa nzuri sana kwa sababu nikaa nakumbuka ile picha ya mwisho niliyomuona. Lakini nusu saa baadaye ndio nikapewa hizo taarifa rasmi kama nyote mlivyosikia kwamba Selemani ametutoka. Nimeona niyaseme haya kwa kirefu ili nyote muelewe kilichomkuta mwenzetu. Lakini kipindi chochote alikuwa kwenye maumivu makali, alikuwa hawezi kunyanyuka. Sisi kama wanadamu, sisi kama Chama cha Mapinduzi na serikali tumehangaika kwa uwezo wetu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu na Biblia imetuambia tushukuru kwa kila jambo. Kwa ndugu zangu, hiyo ndio safari ya mwenzetu, imeishia hapo. Imeumiza sana. Wape pole wafiwa, nikupe pole dada na familia yote, najua wako pale nyumbani. Najua baba mzazi yuko Ikonda anaendelea na matibabu. Mungu amtie nguvu. Ni wakati mgumu sana kwenu, lakini tunasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Baba mchungaji, nikushukuru sana kwa maneno mazuri uliyotuasa. Maneno haya yanatukumbusha na hakuna atakayedumu. Tusijikweze na kujiinua, hakuna ajuaye siku wala saa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, baada ya kupata msiba huu, nirudie tena kuwashukuru sana makomredi mliochangia. Mabula tuchangia shilingi 100,000, mbunge wangu hapa ametuchangia shilingi 300,000, mkuu wa mkoa wa Mbeya ametuchangia shilingi 270,000, na wengine tumeweka utaratibu wanaendelea kula. Tuna mchele kilo 50, tuna mahindi gunia 2, vitu ambavyo vitaongozana na msafara huu kwenda kule nyumbani ili angalau kwenda kusaidia shughuli hii ya msiba pale. Lakini bado tumetoa gari ya chama, lakini pia bado tunaye kiongozi mkubwa sana, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, ambaye ndiye amekuwa MC wa shughuli ya leo. Ni sisi Chama cha Mapinduzi tumefanya, na nikushukuru sana MC na bosi wangu mjumbe wa kamati ya siasa mkoa kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mungu akubariki sana. Hata nilipokuwa nalia, wewe hapo ulikuwa unatupa maneno ya faraja, unaturudisha. Mungu akutie nguvu sana. Na yeye ndiye ataongozana na msafara huu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kwenda pale nyumbani na kwenda kuhakikisha mwenzetu tumemstiri. Kwa tunachoendelea sasa ni michango mingine, kama itapatikana tutaijumuisha, na mwenzetu ukiwa pale nyumbani kesho utawashika wafiwa mkono kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, tumeyafanya hayo. Meneja, nikushukuru sana. Mungu akubariki. Nimekuwa nakusumbua sana, lakini kushukuru kwa wepesi wako na kwa namna tulivyoshirikiana. Chama cha Waandishi wa Habari nawashukuru sana kwa namna tulivyoshirikiana. Sisi ni wanadamu, hatuna namna. Mungu yeye ndiye anayejua. Mungu awabariki sana. Nakosa maneno mazuri ya kusema. Ajali hii imetukuta Chama cha Mapinduzi kwa kwenye majukumu yetu, lakini hizi wiki mbili, mmoja amesema hapa, zimekuwa ngumu sana kwetu. Tuendelee kuombeana, Mungu aendelee kututia nguvu na ujasiri. Lakini kwa kutambua uwepo wako mbunge wa viti maalum, kwa namna ulivyokiheshimisha chama, umeahirisha safari, umetoa mchango kwenye chama, ametoa shilingi 300,000 huku kwetu, lakini bado umeamua kuja hapa. Naomba nikupe nafasi uwasalimie, useme neno la faraja kwa familia na wafiwa. Basi baada ya hapo salamu za chama nitakuwa nahitimisha. Karibu sana.